Ya Jambo Tanzania. Hii sehemu ni shirikishi katika maana ya kwamba kutakuwa na kupiga simu, kutoa maoni, kuuliza swali na mambo mengine yanaendelea na kipindi hiki au sehemu hii ya Jambo Tanzania. Hii sehemu hii ya pili siku hii ya leo tunazungumzia kuelekea uchumi wa viwanda Tanzania, na wageni wangu ni kutoka Shirika la Maendeleo la Taifa NDC. Tunaye Bwana Mlingi Elisha Mkucha, huyu ni mkurugenzi mwendeshaji. Karibu sana Bwana Mkucha.
Asante sana, nashukuru.
Ameambatana na Ramson Mwilangali, huyu ni mkurugenzi wa viwanda mama. Karibuni sana.
Asante sana.
Unapolitaja Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC, kwa wengine ndio kwanza wanalisikia, na wale ambao tunalifahamu tunaweza tukasema sijui hata linafanya nini.
Sawa sawa.
Kwa muda huu basi pengine itakuwa ni muda mwafaka kumwelezea mtazamaji wetu majukumu ya shirika hili.
Asante, nashukuru. Niseme kwa ufupi tu kwamba majukumu ya Shirika la Taifa la Maendeleo NDC ni kuibua na kuendeleza miradi mbalimbali kwa kushirikiana na sekta binafsi, na tunazungumzia miradi ambayo iko kwenye sekta labda za kilimo kwa upana wake, kwa maana ya kilimo chenyewe, mifugo, uvuvi, lakini pia kwenye madini. Kwa hiyo miradi ile tunaenda kuifanyia upembuzi yakinifu, alafu tukiona mradi fulani unakidhi kwa ajili ya uwekezaji, tunaalika sasa sekta binafsi kwamba njoni sasa kuna mradi huu hapa tuuendeleze. Kwa hiyo kwa ujumla wake hiyo ndio kazi ya NDC. Kwa maana yake nyingine ni kwamba tunajaribu kuanzisha viwanda kwa kutumia rasilimali tulizonazo. Kwa hiyo tunaanza kwenye rasilimali, alafu kutumia zile rasilimali tunaanzisha viwanda. Tofauti na wakati ule ambapo tulikuwa tunazalisha kama ni bidhaa za kilimo, katani tunapeleka nje kama malighafi, lakini sasa hivi tunaanzisha viwanda kutokana na mali asili tulizonazo.
Na kazi hizi mnazifanya kimya kimya,
Tunazifanya na lakini pia tunatangaza. Utakumbuka kama tarehe 2 mwezi wa 7 Mheshimiwa Rais aliyemaliza muda wake alizindua kiwanda kimoja pale Kibaha cha kuzalisha dawa za kuua mbu pamoja na Waziri Mkuu wa Ethiopia. Ilikuwa kwenye vyombo vya habari, lakini ni moja ya kazi zetu ndio.
ni moja ya kazi zenu. Bwana Ramson, wewe ndio mkurugenzi wa viwanda mama.
Ndio, ndio,
Hata viwanda vya kati vyenyewe bado hatujafikia.
ndio.
Nini mkakati sasa huko, tutafikaje kwenye viwanda mama kwa hali hii?
Mkakati ni kwamba hivi viwanda vya kati vinategemea sana vile viwanda mama, kwa sababu viwanda mama ndio vinatoa unaweza kusema mali ghafi ya kuweza kuingiza kwenye viwanda vya kati au viwanda vingine vya chini. Kwa msukumo mkubwa kama mkurugenzi alivyosema kuwa ni kuhakikisha kutumia hizi mali asili ambazo zinaweza kuzalisha viwanda mama ambazo zitatoa mali ghafi kwa viwanda vingine vya chini ili viweze kuweza kuendeleza. Kwa hiyo msukumo mkubwa sasa hizi licha ya kuendeleza viwanda vya kawaida, vile vile tunataka tuwe na viwanda vikubwa ambavyo vitaweza kuviendesha viwanda vidogo vidogo vitakapokuwepo sasa hizi.
Bwana Mlacha, nilitegemea pengine ungeweza kusema mpo kwa muda gani? NDC imeanza lini?
Nashukuru. NDC imeanza kama tunavyoifahamu leo, imeanza toka mwaka 1961, wakati huo ikiitwa Tanganyika Development Corporation, yani TDC. Mara baada ya uhuru, sababu ni shirika ambalo lilirithiwa kutoka shirika la kikoloni ilikuwa inaitwa Colonial Development Corporation CDC. Na baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ndio ikaitwa Shirika la Taifa la Maendeleo kwa maana ya National Development Corporation.
Na kama utakumbuka ni kwamba ndio shirika ambalo lilikuwa msingi wa viwanda vyote ambavyo